Yeah.
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa. Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari?
Eh, waliniambia. Sasa hiyo ndio kitu kingine imefanya nikuje.
Ala, yani uoneshane upendo.
Unasikia daktari wewe?
Usipige daktari, usipige kijana, wacha daktari.
Kijana.
Kijana, wacha daktari. Kijana.
Niacheni.
Wewe ndio kumpigia nini?
Mimi sijui maneno yenu. Hii uongo yenu.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Daktari, umeweza kueleza FIDEL vizuri. Lakini FIDEL umeweza kusema bado roho yake kwa ile msichana.
Lakini mimi sitaki hiyo mambo ya roho yake iko kwa msichana na msichana mwenyewe Anafanya vituko, ampendi, anataka pia kuoa yeye.
Ampendi.
Ah, hiyo naye hapana.
Juu pia FIDEL najua yeye pia kitu imemfunika sana ni mapenzi.
Si ndio hiyo? Lakini
Ala.
Hebu, ngojeni, ngojeni.
Wa?
Mmefanya nini bibi yangu?
Huyu nani?
Wewe ni nani wewe?
Nauliza mmefanya nini bibi yangu?
Wewe ni nani kwanza?
Nani unaongea?
Mimi ni bwana wa Natasha.
Kijana.
Bibi yake.
Atueni bwana nani?
Bwana wa
Wa nani?
Tasha, wewe ni bwanake?
Eh,
Kuanzia lini?
Wapi?
ati kuanzia lini?
Eh.
Huyu msichana nilikutana naye miaka 5 iliyopita.
Miaka 5.
Wapi?
Eh.
Wapi?
Miaka 5 na mtu alikuwa naye mwaka 20, mwaka 5.
Eh.
Wa?
Nani wewe alikuwa naye mwaka 20?
Wewe unadanganywa.
Hebu ngoja kwanza niulize swali.
Nani alikuwa naye mwaka 20?
Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Huyu amezaa naye.
Tulia kwanza. FIDEL.
Amezaa na yeye FIDEL.
Mtoto mgani?
Ala.
Mtoto.
Eh.
Mtoto ni wangu.
Wapi?
Mtoto ni wangu.
Kuanzia lini?
Mtoto ni wa kijana wangu.
Huyu mtoto unaona anafanana na FIDEL. Kijana wetu.
Anafanana FIDEL?
Eh, Haya.
Huyu.
Ah, amemfanana kabisa.
Kabisa.
Usimdharau hivi. Alikuwa na miguu.
Nakwambia huyu amefanya FIDEL kabisa.
Usimuone vile
Hata
Ulimzaa na mguu?
Bro, nikuulize.
Nilimzaa akiwa na miguu. Eh.
Umesema ulipata naye miaka 5 iliyopita.
Miaka 5 iliyopita.
FIDEL mlipatana lini?
Wapi?
Hebu ngoja FIDEL, si mlipatana na bibi yako lini?
Pia aongee.
Hey, huyu mtu tumekuwa naye kutoka hadi college.
Amekuja na makali sana hapa.
Eh?
Tulikuwa hadi college.
Lakini hamkuwa ameanza kustay pamoja.
Hatukuwa tumeanza kustay pamoja.
Juma time ulinihesabia kukaa na yeye, like ulikaa Kenya for 1 year, kutravel 3 years, hiyo ni 4 years. So mmeanza kitambo.
Eh.
Wow. Na si mmeanza kitambo.
Sasa mimi hata nashangaa.
Sasa mimi nasema kwanza nikuulize.
Sasa ngoja
Nimeshangaa umetokea.
Hauna heshima.
Mwili yake iko na
Kwanza hauna heshima wewe.
Unakuja na utaratibu.
Ukuje kujitambulisha.
Mwili yake sasa iko na skills.
Eh, Wapi?
Mmefanyia nini bibi yangu?
Skills.
Amefanyiwa nani? Amefanyiwa nani? Hiyo ni ugonjwa yake kivyake.
Ati ugonjwa wake?
Eh.
Hapana.
Ala. Unajuaje?
Kwa hivyo
Amefanyiwa?
Hapana.
mnaishi na huyu msichana kwa nyumba moja?
Sasa yako kwa nyumba yangu.
Kwa nyumba yako. Na ile nyumba alijenga ilikuwa yenye alikuwa
Ah, okay, na nyumba yenye alikuwa anajenga.
Yeye aliniambia ni sister yake ako nini? Ako majuu.
Sister yake tena.
Hapana.
Wewe ni sister
Hapana.
Tena.
Mwenye nyumba ndio huyu hapa. Mwenye nyumba ndio huyu hapa.
Ndio huyu hapa amekuwa akinitumia pesa kutoka ng'ambo.
Hapana. Nyinyi naona mnanichezea.
Hakuna. Kweli, tunakwambia kijana, tunakwambia kweli.
Mko na mchezo wenu nyinyi.
Hamna.
Nyinyi mko na mchezo.
Kijana, tunakwambia ukweli.
Ukweli, hakuna ukweli hapa.
Unajua familia yao?
Mimi sijui familia yake, mbona nijue?
Hiyo sister yake kwa majuu ako wapi?
Ako wapi?
Alisema kwa UK.
Ah, hiyo ni uongo. Hiyo nimedanganywa wewe.
Huyu ndiye alikuwa
Na hiyo nyumba.
Huyu nimedanganywa.
So mnaishi kwa hiyo nyumba anajenga ama mnaishi kwa nani?
Anaishi kwangu.
Ah.
Sio kwa hiyo nyumba anajenga.
Na niulize, alikuambia kama alitolewa mahari na huyu? Alienda kwake.
Hajai niambia kama aliolewa,
Mlienda kupatana naye lini? Ulipatana naye akiwa na mimba?
Kama ana mimba. Hiyo mimba ni yangu.
Wa?
Tangu lini? Tangu lini?
Kijana.
Unachukua mimba ya wenzako unasema ni yako.
Mimba ni ya kijana Mimba ni ya kijana.
Sasa mzee, wacha nikuulize.
Mimi si
Wewe unachukua msichana kwa na mimba.
Huyu ni daktari.
Mimi ni daktari na mimi si
Daktari wa nini?
Huyu ni daktari.
Ati daktari
Yeye ni daktari, daktari, wewe ni daktari.
Wewe, unakaa daktari kwanza wewe.
Ati daktari.
Daktari wa nini? Wa kutibu nini?
Oh, utajua.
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 So wewe unamaanisha like wewe hujajua hata kama alifanyiwa mahari, hujajua yani
Mimi msichana ameniambia alimaliza shule akapata kazi na mimi nikakutana naye hapa kwa mahali watu wanaburudika.
Ah, unaokota tu msichana kwa street unakuja kusema ni bibi yako.
Kwa street kama wanaburudika.
Alafu huyo si huyo ni bibi huyo.
Oh. Ati ni wako, ati mimba pia ni wako.
Au.
Haya.
Leo
Kijana, usijaribu kuharibu ndoa ya kijana yangu.
Sikiza mama. Sikiza mama.
Usichukulie hali yenye hako. Umesikia?
Sikiza mama.
Nakuambia pia kijana alikuwa na miguu kama hizi zako.
Sijamchukulia hali vile yuko.
Umesikia?
Sawa. Huyu kijana
Usithubutu kuharibu ndoa ya kijana.
Huyu kijana ndiye anajaribu kunyang'anya bibi yangu.
Huyu kijana vile unamuona hivi alikuwa Kwa hivyo.
Kwanza wewe. Msichana kama ule alikupenda aje kwanza?
Alimpenda sababu alikuwa na
Unajua chanzo na mwisho ni nini?
Wacha niulize huyu kijana.
Huyo msichana si huyo kijana ameweka msichana vizuri, maisha mazuri. Hadi sasa anakaa Eh, si amekuwa akimtumia pesa.
Maisha mazuri. Wewe huyu anaweza lisha ule Natasha. Anaweza lisha.
Anamlisha vizuri sana.
Kivipi?
Oh, ndio mnakula pesa.
Akona pesa ngapi?
Mnakula pesa kijana yetu.
Wewe uko na pesa ngapi wewe?
Mnakula pesa kijana yetu.
Unamlisha maneno na kulisha. Sana
Mimi ndio nalisha yeye.
Fidel
Nataka kulishwa mimi.
Unamlisha kivipi?
Wewe ndio umechukua ukikula mali kupeleka kwa Sasa ndio
Sasa kijana Bwana Natasha.
Nimekuwa nikikula mali ya watu. Mimi kuniona hivi vile unaniona hivi nakaa kula mali ya watu, nakaa siafu.
Bwanake ndio huyu.
Tutawafunza lesson.
Mimi sikupe.
Wewe sema nini huyu?
Mimi naweza uliza tu.
Huyu kijana
Kwanza vile naangalia hapa nyinyi mnakaa shagala bagla tu.
Mimi naweza
Yaani mnakaaje?
Mimi naweza uliza tu.
Tuko hivyo hivyo tunakaa hivyo hivyo. Wewe unakaa kama nani?
Daktari saidia.
Niombe huyu mtu aone ile hajawahi kuona.
Daktari
Niite polisi.
So niulize kwanza daktari.
Daktari yako hospitalini.
Okay, Sawa, tulia nikuulize swali.
Huyu anafanya nini hapa?
So niulize, huyo mtoto mnaishi na yeye ama mtoto ako wapi? Tunataka kujua kwanza first of all.
Mtoto ako kwangu.
Wa?
Bibi yako kwangu.
Aha.
Na saa hizi bibi yangu siku tatu imepita. Hakai kama bibi yangu. Mwili iko na scales. Anakaa kama samaki nusu binadamu nusu. Daktari, unasema wewe ni daktari.
Mimi ni daktari.
Nyinyi hii daktari yenyu naona nyinyi wale daktari mnapenda mabaya, kuwafanyia watu mabaya.
Hamna.
Wewe ndio mmoja wao, si ndio?
Hakuna. Huyu ni daktari kamili.
mzee.
So niulize, mbona basi, mbona huyu bibi yako amekuwa akiongea video call? Umekuwa na yeye wapi kama anakuwa akiongea video call?
Video call.
Amekuwa akiongea na huyu jamaa na video call.
Video call.
Eh.
Si alisema anaongea na sijui na brother yake.
Alisema nini?
Tena brother yake. Wewe ni brother yake?
Nyumba yenye unaishi ni ya kijana yangu, mali yote.
Hapana, mimi siishi na mtu.
Ukitumia ni ya kijana huyu wangu. Umesikia kijana? Ha?
Mama, tuelewane hapa.
Kijana huyu yuko na jeuri.
Hebu tuelewane hapa.
Kuna ujeuri
Unajua mimi si kijana wako.
Jeuri na
Usiniite kijana wako. Mimi si Wewe nyamaza.
Wewe. Kijana sikiza, kijana sikiza. Huyu ni mzee kwako. Unafaa muheshimu.
Juu mbona umekuja na ukali na huyu ndo huyu hata anajulikana na wazazi wakina FIDEL na daktari huyu anatudanganya. Maybe akina mama FIDEL wanajua story.
Iko na udanganyifu kubwa.
Wanajua, hawezi kosa kujua.
Akina mama FIDEL.
Mama nani au kina mama Tasha.
Sijui niombe alafu huyu aone ile hajawahi kuona.
Kuona nini? Unaonyesha nini sijaiona mzee?
Haya.
Hii dunia ni nini sijaiona mzee? Wewe unaongea nini wewe?
Wewe umeona nini? Uko na mwaka ngapi?
Wewe umechukua bibi wenyewe.
Tangu zaliwa uko na mwaka ngapi?
Umechukua bibi wenyewe, unajifanya bibi yako.
Mimi daktari, mimi niko na mwaka ngapi?
Eh. Sasa unaongea ni kama unaweza maliza dunia.
Na tena Hiyo Mungu alinipa.
Safari moja.
Inaweza maliza. Hata mimi nimeshinda.
Unajua una pia mwingine stress hapa.
Ngoja.
Stress ya nini?
Wacha nikuambie.
Wewe kama Unasema ati Natasha alikuwa bibi yake.
Bibi yake.
Wacha nikuambie.
Wapi?
Kabisa.
Tangu lini?
Hata mtoto ni wake.
Hata mtoto ni wetu.
Haya.
Ati mtoto?
Si ndio?
Tulihitaji kuonyeshwa
Wewe unachukua mwanamke wenyewe na mtoto.
Ulificha huyo mtoto.
Nyinyi mko na maneno yenu.
Kumbe hadi ulificha huyo mtoto.
Nyinyi
Wewe ndio umeficha mtoto, si ndio?
hamtaki watu mazuri.
Mimi naweza maliza hata dunia.
Tunatakia vizuri sana.
Mimi ni mtu.
Sasa na hiyo mdomo yako umesema unaweza maliza dunia.
Mimi ni mtu kama hata Nasinda Sama.
Ati unaweza
Nasinda Sama bin
Unaongeleshwa. Aha, FIDEL nasemaje?
Nikuulize, mwanza kuishi naye toka lini?
Nimesema sasa ni miaka 5 tangu tuanze kuishi.
Miaka 5. Kwani nilikuwa kipofu before niende? Mimi si
Si inaonekana kama wewe sasa hata nikikuona ni kama hauna mbele wala nyuma.
Ulitoana wapi?
Nikikuona maisha yako wewe.
Unajuaje?
Sasa unaniambiaje wewe? Mimi sasa
Wewe hata huwezi angalia mbele, huwezi angalia nyuma mahali umetoka. Angalia vile unakaa.
Wewe uko na mbele ya nyuma wewe.
Unaweza afford msichana kama huyo?
Ati anaweza afford.
Ametosha.
Ngoja.
Ametosha.
Ngoja niseme hivi.
Ametosha.
Wacha, ngoja tu, ngoja tu. FIDEL, ngoja kwanza.
Ati afford.
FIDEL alikuwa mzuri na
Hata kulisha hivi kimoja unaweza.
Anamlisha vizuri sana.
FIDEL alikuwa anatembea na mguu. Huyu ndiye alifanya namna hiyo, ndio FIDEL akakuwa vile yuko sahihi.
Alichukua paka kamkata.
Ni huyu.
Na ni mimi?
Si ndio?
Ni huyu.
Yaani mlienda kunini?
Ndio hiyo.
Akapata accident.
FIDEL ni mtu alikuwa anatembea.
Road accident.
FIDEL ni mtu alikuwa anatembea. Wewe ndio ulifanya hiyo akapata road accident.
Mzee, chunga ulimi wako.
Ni kweli, ni kweli.
Daktari
Mimi nasema ukweli.
FIDEL alikuwa sawa. FIDEL alikuwa sawa kabisa.
Mbona unaogopa hii? Mbona umeshtuka kujulikana ukweli?
Wachie mrembo huyu.
Mzee.
Sasa alikuwa ananitumia, unamaanisha hivyo?
Huyu.
Kwa hivyo niulize FIDEL, hiyo saa zote ulikuwa na huyo dema alikuwa na meet na huyu.
Unachukua
Mlikuwa mna meet?
Hapana.
Wewe hukujua wewe.
Sasa ndio unaanza kujua maneno. Ngoja, sasa ndio unaanza kujua maneno sasa.
Ah, mbona sasa umeanza kushtuka venye daktari ameguza ukweli?
Umeanza kujua maneno.
Unaona vile ameshtuka?
Ni ukweli.
Mimi sijui maneno yenu na sijui kabisa.
Unajua. Unajua.
Utajua.
Hata ulete huo msichana hapa aseme ukweli yake.
Utajua leo. Leo utajua leo.
Mimi sijui hiyo maneno yenu kabisa na sitaki.
Ungekuja na yeye. Ungekuja na yeye.
Unasikia daktari wewe?
Hala.
Ungekuja na yeye.
Wewe usipige daktari, usipige kijana.
Wewe kijana.
Ni nini?
Daktari. Kijana daktari.
Wacha.
Kijana.
Niacheni. Niacheni.
Kwa ndio kumpigia nini?
Mimi sijui hiyo maneno yenu.
Unataka kupigia jua nini?
Hii uongo yenu mnaweka hapa.
Unampiga kwa nini? Kwa nini?
Msichana ni wangu, mtoto ni wangu.
Wapi?
Mtoto ni wetu.
Kuanzia lini?
Na msichana ni wetu.
Ulitoa wapi?
Ulitoa wapi?
Sasa hii miaka 5 tumekuwa tukiishi naye.
Ulinunua?
Na hiyo mchezo wenu mnachezea msichana wangu Natasha. Nataka kujua leo.
Utajua leo. Utajua leo.
So ni So ni sawa, niko na swali.
Utajua leo.
Kwa hivyo wewe umekuwa ukiishi na huyu Natasha.
Ngoja utaona.
Umekuwa mkiishi naye sana.
Eh.
Na sasa alikuwa anaishi na huyu pia.
Sasa inakuwaje usiku niko na yeye?
Kwani ilikuwa kipofu usiku gani?
Sasa kwani analala mali two places.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Wewe unakuanga kazi ama ukuangi kazi?
Nakuanga kazi mchana narudi saa 5 usiku. Eh.
Saa 5 usiku unarudi saa 5 usiku, wewe ni mwizi.
Nyumba yenye unaishi ni ya kijana wangu. Ama ni yako
Nyumba ni yangu, nyumba
Nyumba ni ya kijana wangu.
Unarudi
Mama sikia.
Kutoka ng'ambo.
Sikiza, mzee.
Natasha
Unakuja saa 5 usiku, wewe ni mwizi.
Eh.
Unarudi kwa nyumba unasema saa 5.
Eh. Saa 5 usiku ndio narudi.
Unanyonga watu.
Unanyonga watu.
Hapana.
Eh.
Oh, hiyo pia watu wako wamekuambia, wamekuonyesha.
Mungu sasa niambia.
So niulize, yaani venye umekuwa ukikaa hivyo umeshachukua simu yake ukaangalia?
Sina haja na simu yake. Mimi niko na simu zangu kama tano.
Simu tano?
Sasa mbona nishinde na simu moja?
Nakwambia huyu ananyonga watu. Simu tano ametoa wapi? Ametoa wapi simu tano? Ananyonga watu simu.
Wewe ukiniona nakaa mwizi wewe.
Wewe, kwani mwizi anajulikana?
Mali ni yetu, si mali lile tulipeleka
Hajulikani.
Ati mali yenu.
Si ndio?
Tunasherehekea pamoja na
Nyinyi hata mnaweza afford nyumba nyinyi. Hata nikuangalia mzuri, mnaweza afford nyumba. Kitu inaitwa nyumba, mnaweza afford nyumba.
So niulize, mtu ana affordingi nyumba anakaaje?
Anakaaje?
Anavaa kuvaa aje ama
Kijana huyo mdharau huyu, si ndio
Eh? Ati?
Sasa Android inazalisha msichana.
unaishi kwa nyumba yake?
Ati simu. Mimi mnaongea mambo ya simu. Kwanza kuna simu wewe?
Anayo. Anayo, atakosaje simu?
Ama kuna ile ya kufinywa finywa?
Unaniringia na Android.
Wacha Android.
Huyu kijana alikuwa majuu.
Mimi niko na simu.
Alikuwa majuu.
Simu gani?
Alikuwa ng'ambo.
Au finye. Unaongea kidogo hivi inafanya mambo yote.
Ni gani inaitwa aje? Si utuambie.
Unataka nikwambie?
Si useme tu.
Ukuje kwangu alafu nikwambie.
Ah, hiyo si
Sikia Sikia hiyo.
Hakuna wewe. Wewe kwako kuna nini?
Oh, watu wakuje kwako ndio unafanyia vituko.
Kuna nini kwako?
Wewe mzee.
Na mbona unaniita kwako? Mbona unaitana kwako ndo Ofisi
Basi kuja kwa ofisi yangu.
Ofisi gani? Ofisi usiku.
Kama unataka kuona simu yangu kuja kwa ofisi yangu.
Anafanya
Nikuja kwa
Kwani wewe uko na ofisi?
kazi usiku. Una ofisi usiku. Ofisi usiku.
Nyinyi fanyeni hivi.
Nakuja kwa ofisi yako kufanya nini?
Ile pale ma dustbin inatupua takataka ndio ofisi yako.
Nyinyi nataka munifanyie kitu moja.
Gani?
Maneno mnafanyia Natasha nataka mkomeshe.
Wewe unatoa ofisi wapi wewe?
Daktari omba.
Kama sio hivyo.
Daktari.
Daktari omba.
Leo ni leo.
Kama sio hivyo.
So
Wewe na huyu daktari wenu. Nyinyi na huyu daktari wenu.
Leo ni leo.
Fanya kazi. Fanya kazi.
Nimewapea Masaa
Hakuna.
Utakula mali ya kijana
24.
Nakwambia utarudi tena.
wetu. Daktari, fanya kazi.
Unapatia watu Wewe ni nani?
Masaa 24.
Daktari, fanya kazi yako.
Masaa 24 wewe ni nani?
Oh, kwa hivyo unatupea so
Asipokuwa sawa sawa kama alivyokuwa. Mtajionea.
Nani?
Tutajionea nini?
Labda ni wewe pia unafanya hivyo.
Wewe
Na huyu uju like unaongea mbele ya mtu hata umeenda kwao? Ulienda kwa kwao? Sema ukweli.
Ushaienda kwa Natasha?
Kwa.
Eh. Wazazi wako wazazi wako daktari
Ataendaje? Anaweza endaje? Na ni mtu tu alikuwa anataka kukutana na watu tu na anaona kama yuko na pesa wanaenda kujiburudika. Eh?
Bibi lazima kuzalia mtoto ndio ende kwao.
Nani
Kama bado hajazaa mtoto aende kwenu.
Nani kasema? Hiyo sheria wapi? Nani kasema?
Sheria gani?
Nani?
Sheria gani?
Nani?
Hiyo ndo sheria.
Hakuna.
Hiyo ni yangu.
Ai.
Eh.
Hiyo ni yako hiyo umejitunga. Ama ni agency hiyo sheria?
Jenzi. Mimi nakaa Jenzi
Si ndio?
So, hebu nikuulize kwanza. Nimesikia ukimuita Natasha na sisi tunamjua kama Tasha, si ndio mama? So, yeye alikwambia anaitwa nani?
Alikwambia anaitwa Natasha.
Yeye aliniambia anaitwa Natasha.
Si unaona alikucheza. Huyo
Nakwambia alikucheza.
Alikucheza. Huyo ni bibi ya kijana.
Kwani mimi mpira kuchezewa?
Kama hujui
Sasa kama hujui pia jina, lakini acha nikwambie mama FIDEL, eh?
Yes.
Unakumbuka ile siku mama nani akisema, Mama Tasha akisema eti kuolewa mtu anaweza pata mzee mwingine, daktari maybe anaweza tuambia ukweli kama alikuwa anajua. Maybe tunaweza sema mzee wake ajui, lakini huyo mama na huyo msichana wa
Huyu daktari wenyu huyu wa uongo hapa mnamlipa pesa wewe mwenyewe. Mwambie
Daktari sema.
Mbona utuambie
Huyu daktari wa nini huyu?
Daktari wa kweli.
Huyu daktari wa nini?
Na kwanza wewe ulizachezewa bolo kwa kifua hiyo yako hiyo.
Daktari, acha nikuulize swali moja. Acha nikupee story moja.
Nipa.
Before nenda majuu, nilikuwa na huyo msichana. Nasikia?
Ndio.
Nikamwacha na ball. Nikaitiwa kazi majuu.
Ndio.
Sasa unaona mimi juu yani ndo kazi ilikuwa nini available kupata. Sasa ikabidi niende ndo nishughulikie hii mimba hadi akizaa tule mtoto. Sasa mimi kwenda majuu nikapata accident. Sasa tunauliza yeye ndo alifanya kwa hiyo.
Huyu
Huyu na anakwambia huyu na Natasha.
Huyu.
Natasha.
Unaona daktari wenyu
Huyu.
Mlipangana wewe Natasha hivi mfanye mwingine hivi.
Huyu daktari wenyu huyu.
Huyu.
Huyu ni daktari wa kutibu nyasi ama kutibu vitu? Huyu anatibu nini huyu? Unatibu binadamu.
Hebu tulia, kuna tunataka kujua. So daktari, huyu Natasha si ni watu kimoja. Sasa niulize, walifanya hivyo juu ya wivu ama walikuwa wanataka pesa? Yaani walikuwa wanataka nini kwa kijana?
Walikuwa wanataka pesa.
Pesa tu.
Pesa wawe tajiri kwa pesa ile si yao.
Mbona mnifanyia hivyo?
Mbona mfanyie hivyo mwingine?
Sasa nani tajiri hapa nikiwauliza? Nani tajiri hapa?
Tajiri yuko.
Tajiri nani?
Kwani tajiri hujionyesha? Tajiri hujionyesha. Ngoja, tajiri
Alafu mnachukua hizi pesa zenyu ndogo ndogo za kununua sukuma na cabbage. Mnapea daktari. Daktari.